We kijana nani? Kijana Mpoki.
Mwakilembe, ndio mimi ni kijana.
Ndiyo, ni kijana lakini we huna akili kama Traore bwana. Au ni nafasi tu haujapata.
Kwani Traore amefanyaje bwana?
Mojawapo ya mambo aliyoyaongea ni kwa nini ametoa sababu kwa nini anavaa gwanda muda wote na sio kuvaa suti za Uturuki zile za milioni sijui 7 sijui ngapi.
Au usiseme
Sasa
mwalimu, umenikumbusha kabla hujaendelea kuhusu Ibrahim Traore. Nilikuwa nasoma kipindi fulani historia ya huyu anayeitwa nani, Jean Pierre Bemba, lakini na yule aliyekuwa nadhani ni gavana wa jimbo la Katanga Kongo, Moses Katumbi.
Yeah.
Kwa hapa kipindi anasoma huko nje, na hata kiongozi wa sasa hivi wa Kongo, namzungumzia Felix Tshisekedi mwenyewe, kwa unakuta kwa mwaka wamevaa suti za milioni 600 kwa pesa za Kitanzania. Unakuta mtu anavaa suti za milioni 600, milioni 600 yaani kwa mwaka mzima. Unakuta ndani kwake pale alipo ana suti za milioni 600. Sasa unaweza ukajiuliza, mwalimu wa neno la Mungu, hizo suti ni za nini? Na sio zile suti wanazovaa wazungu. Wanavaa suti za bei mbaya, suti za milioni 2, milioni 3, milioni 10, milioni 20 za bei mbaya. Nakumbuka kipindi wanasoma ni wanafunzi, watoto wakubwa. Kwa Mwakilembe umenikumbusha ya kwamba ulikuwa unasema Ibrahim Traore,
Anavaa gwanda na ametoa sababu ni kwa nini yeye muda wote yuko kwenye gwanda.
sababu ni vipi labda?
Sababu sasa nataka wewe utuambie alizoziongea yeye.
Ni kweli mwamini wa neno la Mungu Ibrahim Traore, kiongozi huyu kijana mdogo kabisa kama alivyosema, ambaye ana akili, lakini sio tu kwamba ana akili Ibrahim Traore, ni kwamba ana akili timamu, kwa sababu unaweza ukawa na akili lakini isiwe akili timamu. Sasa Ibrahim Traore yeye ana akili, lakini akili zake basi kwa asilimia kubwa zina utimamu. Yuko jamaa mmoja alisema kwamba usimuone kobe ameinama ujue anatunga sheria, lakini ukiona kobe amekaa kimya ujue huo ni ujinga. Kwa hiyo lazima Mwakilembe ujue kutofautisha. Kobe akiinama basi anatunga sheria, lakini akikaa kimya ni ujinga, sababu unapotunga sheria unamtungia sheria nani? Unapotunga sheria inabidi hizo sheria unazozitunga zije tuzione zifanye kazi kwa manufaa ya watu walio wengi. Sasa ukiona kobe ameinama ni kweli anatunga sheria. Ukiona mwisho wa siku kobe huyo amekaa kimya, maana yake kobe ni mjinga. Kwa mwalimu Ibrahim Traore aliingia madarakani nadhani mwaka 2022, na toka mwaka 2022 mpaka sasa tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo ameyafanya makubwa na ya kushangaza kiasi kwamba dunia nzima inashangaa. Waafrika wanatamani kuwa kama na Ibrahim Traore. Sisi Tanzania tulikuwa na Ibrahim Traore, nazungumzia JPM ama John Pombe Joseph Magufuli miaka ya nyuma, lakini mwisho wa siku bahati mbaya sana ya Mungu ni mengi, ya kuku yake ni manyoya. Lakini mwalimu la Mungu amesema kwamba yeye sio kwamba hapendi kuvaa suti. Sio kwamba hapendi kuvaa suti. Amenikumbusha miaka ya nyuma alikuwepo kiongozi mmoja anaitwa nani huyu wa Kongo huyu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Mobutu mwenyewe alivyoingia madarakani miaka ya 64 65 alisema ya kwamba ni marufuku Wakongomani kuvaa nguo ambazo zimetengenezwa upande wa magharibi. Yaani mbali na kwamba Mobutu alikuwa na ujinga ujinga wake fulani fulani, upuuzi fulani fulani, lakini Mobutu alikuwa anaishi kizalendo zaidi kuliko kiongozi mwingine yote yule barani Afrika. Ukimtoa Muammar Colonel Gaddafi, ukiwatoa na Thomas Sankara, basi mwingine ni Mobutu. Japo Mobutu baadaye alikengeuka akatumika vibaya na watu wa magharibi na kuifanya Kongo ifike hapo ilipofika leo. Mobutu mwenyewe alivyoingia madarakani, mwalimu alisema kwamba siwezi mimi kuvaa nguo za magharibi. Alikuwa anavaa zile kaunda suti zile, anavaa nguo za vitambaa, nguo za vitenge ambazo zimeshonwa hapo hapo Kongo. Na mwisho wa siku pia Mobutu alienda mbali zaidi, pamoja na kubadilisha majina ya kimagharibi na kuweka miji majina ya Kikongo. Lakini mwisho wa Kilema tunawaza kwamba Traore amekuwa ni mtu ambaye anatukumbusha mbali, na sio kama anatukumbusha mbali, anatukumbusha pia machungu Ibrahim Traore. Huku sisi wengine ambaye hatumshuhudii kwa macho hivi tunaumia, tunatamani hata kwetu hapa pia tupate mtu kama Ibrahim Traore mcha benchi Mwakilembe. Na mwalimu amesema anavaa suti, anavaa nguo za kijeshi, cha kwanza kabisa ili kuonyesha ukakamavu.
Ili kuonyesha ujasiri, ili kuonyesha uimara, ili kuonyesha kujiamini, ili kuonyesha kwamba yeye yuko serious na kazi kuliko kitu kingine chochote kile. Sababu viongozi wetu hawa, viongozi wetu Mwakilembe anaweza akashangaa akatoka kaingia ndani kavaa suti nyingine, akiona suti haijampendeza na vaa suti. Na Mwakilembe zile suti sasa, nikwambia kitu kimoja.
Mhm.
Zile suti anazovaa Ibrahim Traore, sio suti. Zile gwanda anazovaa Ibrahim Traore, zile gwanda Mwakilembe hanunui nje.
Ndio.
Maana wewe huenda mtu akajua zile yale magwanda yote, yaani jeshi la Burkina Faso la sasa hivi, zile gwanda mwalimu hawanunui nje ya nchi.
Aha. Ni made in Burkina Faso.
Yaani made home. Lakini na sio tu kwamba labda hapo hapo ndani ya Burkina Faso zile gwanda za kijeshi kwamba zinatengenezwa na kama kampuni ya nje, sababu unaweza kushangaa kuna nchi nyingine gwanda ndio za hapo hapa Tanzania, lakini anayetengeneza ni nani?
Mhm.
Sasa zile gwanda anazovaa Ibrahim Traore pale Burkina Faso na walinzi wake na wanajeshi wote wa Burkina Faso ni gwanda ambazo zinatengenezwa pale pale na designers ni wa pale pale ndani ya Burkina Faso, hazitoki nje. Kwa sababu unaweza kuwa unavaa gwanda ndio, unavaa gwanda za nchi yako ndio, uvae suti, lakini hizo gwanda anayetengeneza ni nani?
Mhm. Mm. Mm.
Sababu ni kwamba Traore zile gwanda ni za pale pale, material ni ya pale pale, kwa bei rahisi, gwanda ni ya pale pale, wanaonufaika na zile pesa ni watu wa pale pale Burkina Faso.
Mhm.
Huyo Mwakilembe ndo Ibrahim Traore, mzalendo pekee ambaye tumempata. Na Mwakilembe fahamu tu kwa pia alikataa mishahara mikubwa mikubwa, yaani kwamba yeye mnamlipa mishahara mikubwa, rais anachukua milioni 35 kwa mwezi. Mwalimu, kweli katika nchi masikini?
Mm. Mm.
Katika nchi masikini rais anachukua, analipwaje milioni 35 katika nchi masikini?
Mm.
Sasa mambo ya namna hiyo Ibrahim Traore ameweza kuyakataa. Lakini ukija kwenye hoja yako ya kwamba kwa nini avai suti, yeye sio mwanasiasa Mwakilembe, usisahau hilo pia.
Mhm. Ndio.
Usisahau hilo, wanaovaa suti hivi ovyo ovyo wengi ni wanasiasa.
Sasa Bwana Mwandagasia, nimeongea hivyo kwa sababu mapinduzi kufanyika hapa Afrika, yamefanyika mapinduzi mengi, ukiachilia mbali hiyo AES, huo ukanda wa Sahel, lakini mfano pale nchini Gaboni pale kulikuwa na mapinduzi ya mbwa kalambwa pale ya bwana nani huyu anaitwa Brice Nguema, ni general yule, lakini aliyempindua Ali Bongo. Na yule bwana siku zote mimi nazomuona namuona yupo kwenye suti, ndio maana nikasema hivyo, kwa nini yeye huyu anaendelea kuvaa gwanda? Kwa sababu kumbuka, naye yule ni mwanajeshi tena ni general, achana na nani captain, maana Ibrahim Traore ni captain, cheo cha chini sana hicho, lakini yule alikuwa ni general aliyempindua huyu Ali Bongo. Yeye siku zote namkuta yuko kwenye suti, na ndio juzi nasikia ameshinda kwa uchaguzi wa Afrika asilimia zaidi ya 90 sasa.
90% Ameshinda kwa 90%. Sasa huo uchaguzi si ni uchaguzi au ni uchafuzi?
Kwa ndio maana nikawa najaribu kule, maana yule pia naye alikuwa sio mwanasiasa, lakini alikuwa anavaa suti. Kwa hiyo tofauti yake sasa inakuwa wapi?
Mwalimu huyo ni mwanasiasa kwa sababu kwanza huyo unayemzungumzia wa Gabon, ule mapinduzi uchwara, na nilikwambia Mwakilembe, haya mapinduzi ambayo yamefanyika Gabon ni mapinduzi uchwara.
Mm. Mm. Mhm.
Sio mapinduzi. Unajua kuna viongozi wanapindua serikali ili kuweza kuleta maendeleo au kufanya, lakini kuna viongozi wanapindua serikali ili wapate mamlaka tu, wawe na pesa, wajilimbikizie mali, wawe matajiri. Kuna viongozi wanapindua serikali baada ya kuona umaskini mkubwa katika mataifa yao.
Mm.
Baada ya kuona wanasiasa hakuna kitu wanachokifanya. Umeona? Ndio maana nakumbuka Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliyewahi kusema ya kwamba wanasiasa wamefikisha Kongo pabaya.
Mm.
Kwa kwamba Mobutu yeye hakuwa mwanasiasa, ndio maana alivyoingia madarakani alifuta mambo ya demokrasia, mambo ya uchaguzi alifuta kabisa, kwa sababu yeye sio mwanasiasa.
Mhm.
Sasa ukiangalia, ukiona kiongozi yoyote yule ambaye yeye anavaa suti, huyo Mwakilembe sio tu mwanasiasa, ni zaidi ya mwanasiasa, lakini pia ni kibaraka. Na sio tu ni kibaraka, ni wakala wa shetani.
Mm. Mhm.
Viongozi wengi wa Afrika ni mawakala wa magharibi, yaani wanafanya kazi kwa utashi wa wakubwa wao.
Mm.
Yaani viongozi wengi wa Afrika ambao wanavaa suti ovyo ovyo mara kwa mara, hawa ni mawakala wa mashetani, ni mawakala wa mataifa ya magharibi.
Mhm.
Kwa hiyo huyo jamaa ambaye ameshinda hapo Gaboni kwa 90% uchaguzi mkuu, maana ni kwamba ameshinda uchafuzi, yaani Kuna kushinda uchaguzi afu yeye ameshinda uchafuzi.
Mm.
Huo sio uchaguzi wa Gabon, ni uchafuzi. Tumeshuhudia mwalimu mataifa mengi tu hapa Afrika Mashariki na Kati hapa yapo viongozi wanashinda kwa 94%. Yuko mmoja alishinda kwa 99%. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu ni kwamba sio kila kiongozi anayefanya mapinduzi ya kuingia madarakani kwamba huyo ni kiongozi kweli ama ni mzalendo. Hapana, wengi wao ni matapeli, wengi wao wanatumwa, wengi wao ni mawakala wa mataifa ya magharibi, Ufaransa, Uingereza, Marekani. Kwa hiyo sio kila kiongozi anayevaa suti ukahisi ni kiongozi ni mzalendo. Hapana, sababu pia kama wewe ni mzalendo, suti za nini mwalimu? Kama wewe ni mzalendo kweli kweli, suti za nini? Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu linasema wazi kabisa kwamba Ibrahim Traore amegoma kuvaa suti hizo ambazo zimetengenezwa Ufaransa, ambazo zimetengenezwa huko Italy, Marekani, na mambo mengine.
Uturuki.
Amegoma kwa maana yeye atabaki kama yeye, sababu yeye hajaingia ili avae suti, hajaingia ili aende kuonyesha kwamba ni kiasi gani ana pesa, ni kiasi gani anakubalika, ni kiasi gani ni msafi, ni kiasi gani. Hajaingia pale ili aonyeshe, yaani pale hayupo kwa ajili ya kuigiza, yaani pale hafanyi maigizo. Viongozi wengine wengi wanafanya maigizo Ikulu. Ndio maana utakumbuka pia hata Kenani, nazungumzia mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, alisema Ikulu ni sehemu takatifu, sio sehemu ya watu ambao ni walanguzi, ni sehemu takatifu. Hata viongozi wengi pale Ikulu ni sehemu ya kufanyia maigizo. Sasa Traore yuko tofauti, yeye amesema hawezi kuvaa suti kutoka Italy, kutoka si Ufaransa, kutoka si Marekani, kwa sababu lengo lake kubwa sio, lengo lake ni kuwasaidia watu wa Burkinabe ama Burkina Faso ili kuweza kunyanyuka kiuchumi na kuwatoa katika umaskini ambao wameukuta kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu ifahamike tu, lakini pia mwalimu, unanisikia?
Nakupata vizuri sana.
Hizi suti Mwakilembe anazovaa viongozi wetu wakati mwingine ni suti ambazo zinakuwa zimewekewa vichipu mle ndani. Njia pekee ya kuweza kuwafuata, kwa sababu kumbuka pia ni swala zima la usalama. Ibrahim Traore anaepuka haya sababu swala zima la usalama. Kwa wakati mwingine haya masuti haya ambao wanavaa viongozi wetu haya yanawekewa vichipu huko ndani, yanawekewa vikamera vidogo sana. Siku hizi unapaka vifungo, unaona hizi ni kifungo kumbe ni kamera. Mwakilembe nakwambia kwamba ziko vifungo vingine unahisi ni kifungo kumbe ni kamera. Na wazungu wana mbinu nyingi. Kumbuka Traore amefanyia majaribio ya kuuawa mara 19 mpaka sasa. Maanake kila mwaka tangu Aminga aingie madarakani alikuwa anafanyiwa majaribio ya wastani majaribio 3 mpaka 4 tangu aingie madarakani. Kwa hiyo amefanya majaribio ya kuuawa karibia 19. Sasa kwa usalama wake yeye ni pamoja na kuvaa nguo za nyumbani. Nguo za nje anaweza akapulizia sumu, anaweza akafunga kamera huko, anaweza akaweka milipuko huko. Mwakilembe sasa hivi kuna milipuko ile, yani unaweza kutoka kitu kadogo kalipuka kakakuua. Unaelewa?
Yeah, ni kweli.
Au akamtengenezea magonjwa fulani fulani kupitia suti hizo. Kwa moja pia sababu ya Ibrahim Traore kukataa kuvaa masuti ya nje ni pamoja na usalama wake yeye, ili awe salama zaidi. Mwalimu, sio unanielewa hapo?
Yeah.
Sababu kumbuka anawindwa, atafutwa sana ili auawe. Na siku zote uzalendo huwa hawapendi.
Ndio.
Utakumbuka walimuua Lumumba, walimuua Serge Kwame Nkrumah, walimuua Sylvanus Olympio, walimuua Gaddafi, walimuua viongozi wengi sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ibrahim Traore anafanya hivyo kwa usalama wake yeye, lakini sababu kubwa ni kwamba yeye hayuko pale kwa ajili ya kuigiza ama kufanya maigizo, yuko pale kwa ajili ya kusaidia kuitoa Burkina Faso katika umaskini wa muda mrefu. Ndio lengo lake kubwa. Tuna viongozi huko Afrika imejaa tu kila saa ni suti, kila saa suti, kila saa utafikia wanafunzi. Yaani kila siku suti utafikia wanafunzi, yaani ni suti suti. Za nini zote hizo? Fanyeni kazi, fanyeni maigizo.
Ehe, sawa. Kwa kumalizia Mr. Mpoki, kwa kumalizia tu kuwa Ibrahim Traore amepiga marufuku hawa matajiri kupiga picha na masikini au wanasiasa kupiga picha na masikini. Hii kanikumbusha, nakumbuka wakati Magufuli ameapisha kwa awamu ya pili, wakati anawaapisha mawaziri aliwaambia kafanyeni kazi, sitaki mambo ya kujiselfie huko mnakofanya kazi huko. Alafu mnajiselfie baadaye. Na sasa hili na lenyewe likoje kwa kumalizia tu.
Tumezoea kwenye kampeni mwalimu, neno la Mungu.
Ndio.
Tumezoea wanasiasa wengi sio waigizaji ambao kwa asilimia kubwa anataka aonekane anawajali wananchi. Mtu amekaa, mtu makazi yake makubwa ameweka Dar es Salaam. Lakini jimboni kwake ni huko Buzurugwa huko si wapi Nyandaimba huko. Akifika kula anapiga picha nyingi nyingi.
Ili aonekane basi naye yupo karibu na wananchi. Kumbe ni utapeli mkubwa. Kipindi cha kampeni viongozi wengi yupo kamwona kilema anampa hela anapiga picha. Naona maskini amekaa anampa anapiga picha. Kafika sehemu ananunua vijezi hivyo vya chama anavalisha nguo za chama anawapiga picha. Sasa Traore yule si yuko serious. Traore yuko ni mtu ambaye ni mtu halisi halisia. Hao wengine sio halisi mwalimu, mbona nimekwambia? Traore sio mtu wa maigizo igizo. Kama viongozi wetu hawa Afrika ni waigizaji wakubwa. Kama mambo ya MD, kwenye mambo ya msingi wao wanaita utani. Sasa Mwakilembe amesema yeye Traore kama Traore hayupo kwa kazi hiyo, kwamba eti yeye cha kufanya aende akapige picha na maskini. Unapiga picha na maskini ili iweje? Wasaidie maskini hapo walipo, watoe, wapelekee maji, wapelekee umeme, wapelekee shule, wapelekee vyuo, wasaidie kwenye kilimo, waongezee mishahara. Sasa wewe unapiga picha baadaye umsaidie maskini na unapiga naye picha. Hiyo ni akili au ni matope hiyo? Unajua mwalimu, viongozi wetu pia basi tu Mungu hawezi kuwasaidia. Baadaye umsaidie maskini isipokuwa ndo kwanza unaenda kupiga naye picha ili iweje? Traore amesema lengo lake kubwa ni kuitoa Burkina Faso hapo ilipokuwa na kutoa kwenye hali ya juu zaidi. Unapiga picha na maskini baadaye umsaidie. Huu ni upumbavu Mwakilembe. Kwa hiyo Traore ni mfano wa kuigwa, mfano sio mfano wa kuigwa, ni mfano wa kufuatwa. Traore ni mfano wa kufuatwa, sio mfano wa kuigwa, na sio mfano wa kupigwa makofi, ni mfano wa kufuatwa. Lakini nani anaweza akafuata? Nani anaweza akaa kama Ibrahim Traore Afrika? Nani anaweza akaa kama Ibrahim Traore Afrika? Nani Mwakilembe? Nani? Maana viongozi wote wengi wameoza. Wengi wameoza. Nani anaweza akawa kama Ibrahim Traore? Mimi nakwambia nani anaweza? Mwakilembe, kuwa kama Ibrahim Traore sio kazi ndogo.
Sawa bwana.
Kuwa kama Ibrahim Traore, umenielewa?
Nimekuelewa, nakushukuru sana.
Asante.